Tiba nyingi za asili ni salama kwa kuku endapo zitatumika katika kiwango sahihi na maelekezo sahihi. Hata hivyo, baadhi ya dawa za asili zina kemikali asili ambayo huwa tunaita natural toxin, ambazo zikizidi kiwango, kama utazitumia zaidi ya kiwango, zinaongeza sumu kwenye miili ya kuku na zinaweza zikaenda kuathiri maini, figo na mfumo wa fahamu wa kuku. Zifuatazo ni tiba tano za asili ambazo zinaweza kuongeza sumu kwenye mwili wa kuku endapo utazitumia bila uangalifu. Kwa hiyo nisikilize kwa umakini vizuri kabisa. Yawezekana unatumia sana tiba za asili lakini hujui nini ambacho unakifanya kwenye hizi tiba za asili na hivyo zikawa zinakuletea athari. Kwa hiyo nisikilize mpaka mwisho wa hii video, utapata maarifa na tiba gani ambazo kama utawapa kuku wako zinawaongezea sumu. Leo nataja tano tu, zipo tiba nyingi lakini hapa ninataja tiba tano ambazo tunazitumia mara kwa mara. Tiba ya kwanza kabisa tuangalie ni mwarobaini. Mwarobaini tumekuwa tukitumia mara kwa mara, hata hapa shambani kwetu huwa tunautumia kwa sababu kwanza unaondoa minyoo na bakteria, lakini pia ni dawa nzuri sana ya kideli kama kuku wako amepata kideli, kuku wako kama wanahara. Mwarobaini unatibu magonjwa mengi sana, lakini kama hutoutumia katika kiwango sahihi unaweza ukaleta athari kwa kuku wako. Kwa mfano, huwaga tunatumia majani, lakini pia kuna namna ya kutumia mizizi. Kama utazidisha, kwanza kuku watapunguza hamu ya kula, watakuwa hawali kama walivyokuwa wanakula mwanzo ukiwa overdose, yani ukizidisha. Lakini pia inaathiri ini kutokana na kemikali ambayo ipo kwenye huu mwarobaini, inaitwa azadirachtin kama sijakosea, azadirachtin. Ambayo hii ni sumu kwa kiwango kikubwa, yani inakuwaga ni sumu pale ambapo utazidisha tu. Nadhani hapa pia waga tunaelekeza vipimo vya kila tiba ambayo unatumia. Hata hii mwarobaini tumeelekeza kipimo chake sahihi, kwa hiyo hakikisha huzidishi hapo. Na kama hujawahi pata haya maelezo, basi tunakukaribisha, unaweza ukapata kitabu chetu cha tiba za asili, kinaelekeza vizuri zaidi kipimo cha mwarobaini, lakini pia hata kwenye kundi letu kujiunga utapata kipimo cha mwarobaini. Kitabu ni shilingi 10,000, tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia kama unahitaji kujiunga na kundi, ada ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Sasa tukija kwenye tiba ya pili ambayo inatumika lakini pia inaweza ikaongeza sumu kwenye mwili wa kuku, tuna majivu. Haya majivu ya kawaida. Majivu huwa tunayatumia, tunaweka kwenye chakula, lakini pia unaweza ukachanganyia kwenye maji na yakatibu miharo vizuri kabisa. Huwa tunatumia kwa ajili ya kutibu miharo. Sasa shughuli ambayo ipo kwenye majivu, majivu huwa yananyonya sumu. Yananyonya sumu kiasi kwamba yanapeleka sumu ile kwenye nyongo. Yakipeleka kwenye nyongo, na yenyewe yana kiwango kidogo pia cha sumu ambayo inakuwa tena yanajinyonya yenyewe tena inaenda tena kwenye nyongo. Kwa hiyo inasababisha maini kupauka na nyongo kuvimba kuwa kubwa sana. Kwa hiyo kama nyongo itavimba itakuwa kubwa sana, hiyo inaweza ikaleta madhara kwa kuku na unaweza ukawa unapata vifo vya ghafla. Kwa hiyo unahitaji kiwango sahihi na kipimo sahihi sana unapokuwa unatumia hii tiba ya majivu. Na tiba nyingine ambayo inatakiwa kuitumia kwa umakini. Tiba zote za asili kwanza inatakiwa kuzitumia kwa umakini, kipimo sahihi, ili uweze kutibu ugonjwa ambao unautibu. Kuna hichi kitunguu maji. Kitunguu maji pia kina kiwango cha sumu. Hii sumu ambayo ipo kwenye kitunguu maji huwa inasababisha pia inaua zile seli ambazo zinazalisha damu kwa wingi. Kwa hiyo kama utazidisha itaua hizi seli na itasababisha upungufu wa damu kwa kuku. Na kama kwa mfano kuku wa kutaga, utakuta wanataga mayai ambayo yanakuwa na vidoti vidoti. Kwa wale ambao wanatufuatilia vizuri kabisa, hii tiba ya kitunguu maji tulishauri kwamba iwe inatumika kwa vifaranga ambao wamefikisha umri wa wiki 2. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu kama hivyo ukivifuata vizuri kabisa. Kuna zipo tiba, sisi Wewe ukitufuatilia hapa, kama bado hujasubscribe, subscribe hii channel kwa sababu tunazungumzia vitu vingi sana, na ukiwa unasikiliza kila siku maana yake utakuwa unapata mwendelezo wa kila mada. Maana wapo wafugaji ambao tulishawashauri tiba ambazo haitakiwi kabisa vifaranga wa chini ya umri wa wiki 2 wazitumie. Na tiba nyingine ni hii tiba ambayo tumekuwa tukitumia mara kwa mara hapa KingoFarm. Kama unatufuatilia au upo kwenye kundi letu la mafunzo, unaweza ukaona hii tiba waga tunaitumia mara kwa mara. Lakini hii tiba mara nyingi sana waga tunatoaga na kipimo. Ni muhimu sana kutumia kipimo sahihi unapokuwa unatumia tiba za asili. Usitumie tu tiba za asili. Hata kama una mtaalamu wako mwingine tofauti na KingoFarm, akikwambia tumia tiba hii hapa, muulize kipimo chake kipoje. Sasa kama kipimo kitazidi, hii inayo kemikali ambayo huwaga inaleta shida kwenye damu, haswa kwa vifaranga au kuku dhaifu. Na tunajua waga tunatibu kuku ambao ni dhaifu. Kwa hiyo kama utamwekea kipimo tofauti, inaweza ikamletea madhara zaidi yule kuku ambaye ni dhaifu, kwa kuleta madhara kwenye mfumo wa damu. Na kama tunavyojua mfumo wa damu una kazi nyingi sana, kwa sababu damu hii ndio huwa inasafirisha virutubisho vya chakula kutoka kwenye tumbo mpaka kupeleka sehemu ambapo panahusika. Kile kirutubisho inatakiwa kifike, waga kinasafiri kwa kupitia damu. Kwa hiyo kama utaweka kipimo ambacho sio sahihi, hii ndio huwa inakwenda kuathiri kazi kama hizo ambazo zinafanywa na damu.
Kuna.
Kazi nyingi sana ambazo zinafanywa na damu, ikiwemo pia kusafirisha oksijeni kutoka kwenye mapafu mpaka kupeleka kwenye mfumo kama vile wa ubongo. Kama unavyojua ubongo inatakiwa uwe na damu ya kutosha. Kwa hiyo uwe na sio damu, uwe na oksijeni ya kutosha. Kwa hiyo kama oksijeni itapungua kupitia sumu ambayo inatoka kwenye kitunguu saumu pale ambapo unakuwa umezidisha, basi inaweza ikapelekea pia ukapata vifo. Kumbuka kwamba hii nimekuambia inaathiri hasa hasa kwa kuku ambao wamedhoofika. Kwa hiyo unaweza ukakuta unataka umtibie kuku wako, umezidisha kipimo, ni kama vile ndio umemsindikiza moja kwa moja. Kitu kikubwa ambacho ninawaambia wafugaji, kama wewe unanisikiliza mpaka saa hizi, tuache uvivu, tujifunze vitu, tuvijue vitu vizuri kabisa ili tusikurupuke, kwa sababu kumbuka, kuku unaofuga unatumia pesa, muda wako na vitu vingine vingi, unakuwa unakuta unawapoteza kwa kukosa tu maarifa, kwa kukosa tu kujua vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikakupelekea hasara au vinaweza vikakupelekea ukatumia gharama kubwa kuliko vile ambavyo ungetumia hiyo gharama ya kawaida. Kwa hiyo ninawasihi, jiunge na sisi KingoFarm, group letu la WhatsApp ambalo utajifunza vitu vingi sana na utakuwa na access ya kuuliza maswali yoyote yale kwa ada ya shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Lakini pia unaweza ukapata vitabu vyetu ambavyo vinatoa elimu kiundani zaidi. Ni miongozo ambayo inaelekeza vizuri sana namna ya kuwalea kuku wako mpaka unawapeleka sokoni. Kama unataka kufuga kwa ajili ya mayai, mna kanuni mle za kuchanganya. Kwa hiyo kuna miongozo tofauti tofauti. Cha kufanya wewe, tutafute kwenye hiyo namba ambayo unaiona hapo. Halafu kama unahitaji kitabu tuambie kwanza, mimi ninataka kitabu, tutakuuliza unafuga kuku wa aina gani, alafu kisha tutakwambia vitabu ambavyo vinakufaa wewe kwenye ufugaji wa kuku. Kwa hiyo tukikwambia wala usio mbishi, nunua vitabu. Elimu ni kitu muhimu sana. Kabla hujafanya jambo lolote lile, hakikisha una elimu na unalijua kiundani zaidi. Hata kama unafuga unapata hasara, ukutane na faida, vitu kama hivyo. Changamoto ni nyingi sana kwa wafugaji. Kama unakutana na changamoto, sisi pia tumepitia hizo changamoto kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ndio maana tumeandika hivi vitabu, tulizitatua hizo changamoto, tunatoa mbinu ambazo sisi pia tulitumia kwenye kutatua hizo changamoto kwa elimu. Na kama unataka kututafuta, namba hiyo hapo.